Kaka! Kaka! We kaka! Kaka samahani. Kaka, naomba unisaidie mwenzako. Sina namna ya kufanya. Mamangu anataka kujiua na sina mtu mwingine ambaye anaweza akanisaidia zaidi yako. Naomba ushuke kakangu, unisaidie.
Afu we dada we. Unajua mimi nimechoka sana na drama zenu. Alafu jua kwamba mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Sijawafuata nyinyi. Yaani mnapishana tu. Mimi leo nimeamua kwenda, sasa hivi mnanivuta niende, naenda wapi?
Kaka yangu sawa, nimekubali, lakini naomba unisaidie. Mamangu kajifungia mlango kule, anataka kujiua kakaangu. Na
Sasa mimi ndo nikafanye nini?
mamangu anaamini kwamba wewe ni mtoto wake. Ndio maana nahitaji msaada kutoka kwako. Naomba twende tu mara moja akakuone tu, afu utaendelea na safari yako kakaangu. Nakuomba, mamangu atajiua.
Hicho unachokiongea ni cha ukweli kweli?
Kweli kakaangu, mimi siwezi kudanganya, mama atajiua. Naomba twende kanisaidie.
Ndugu yangu. Bana, mwacha nikamsaidie mama basi. Sawa.
Twende kaka.
Aisee, samahani sana bwana, najua kwamba naweza nikawa nimekukwamisha. Mwacha tukaokoe maisha kwanza wewe. Mimi simjui lakini sawa, hakuna shida.
Kaka, tunachelewa.
Vipi, kuna nini?
Michael, ndani mama hayupo.
Ameenda wapi?
Mimi sijui ameenda wapi, kwa sababu mimi mpaka natoka na kufuata kule mama nilimwacha ndani.
Unajua dada, mimi nimekuheshimu sana. Nilikuwa naondoka kwenye hichi kijiji chenu. Umeniomba nije nimsaidie mama na mama hayupo. Mimi naona bora tu niondoke.
Hapana Michael, naomba usiondoke kwa sababu yani mimi sielewi, kwa sababu mpaka nafika hapa nakuta mlango upo wazi na mama nilimwacha, mlango ulikuwa umefungwa na alikuwa anataka kujiua kwa sababu tu. Na Michael, naomba unisaidie.
Hivi wewe utaniambia nini kigeni? Manake wameshakuja wengi mauzauza tangia niko hapa mimi sijai kuenjoy maisha kabisa, ni nimenusurika kuuawa na hapa mimi napigania kuokoa maisha yangu. Wewe tena unaniambia nibaki mama hayupo we.
Michael, sikia nikwambie. Mama atakuwa tu ametoroka. Kwa hiyo mimi sijui kaenda wapi. Kwa hiyo naomba tu tukamtafute, lakini ukisema uondoke, kumbuka mamangu yeye ndo anajua, yeye ndo mwanae. Naomba tu umsaidie kuliko kusema uondoke, mamangu ataweza kufanya maamuzi mabaya ya kujiua.
Lakini mimi sio na gym.
Naomba Michael, naomba usiondoke. Naomba unisaidie Michael. Kumbuka wewe sina msaada mwingine zaidi yako. Naomba tu tukamtafute mama tumrudishe hapa nyumbani. Please nakuomba. Naomba unisaidie. Naomba usiondoke. Tukamtafute mama wote tumrudishe hapa nyumbani. Kumbuka mama anaamini kabisa wewe ni mtoto wake. Ukiondoka mama atachukua maamuzi mabaya.
Lakini unajua kadri ninavyoendelea kubaki hapa mimi maisha yangu yanakuwa hatarini.
Sawa, unaweza ukaondoka, lakini kumbuka ukiondoka umeacha maisha ya mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kumsaidia. Ndio maana naomba umsaidie mamangu. Omba.
Sawa. Nitabaki kumsaidia mama.
Sawa, basi ngoja niweke begi ndani tu tukamtafute.
Sawa. Lakini umeniomba ombi gumu sana.
Tu tukamtafute, muda unaenda.
Upendo, upendo, ay, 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 upendo, upendo.
Wewe sikia nikwambie. Yaani wewe wewe tulia hapa. Yaani tunaomba utulie. Naomba utulie, sawa eh? Usijishao kwamba umelewa ulivyokuja hapa na shida shida zako za kuja kunywa pombe hapa.
Mimi sijakufuata nyumbani kwako. Naomba hela yangu. We, yaani wewe bado unaniletea mimi jeuri?
Mavi.
Hi? Na leo baba mimi unijui vizuri. Naomba hela yangu. Usinitanie, naomba hela yangu. Sawa eh? Habari za kijinga jinga sipendi. Yaani kwanza hii minywele yako mimi nitaivuta unajua.
Oi, oi, oi.
We mtu gani usokuwa mwelewa bwana?
Naomba hela yangu. Yaani naomba hela yangu. Yaani leo hapa mimi sikuachii.
Oi, oi. Vipi bi mkali, mbona unakuwa mkali kiasi hicho bi mkubwa?
Na wewe unaweza kaongea au unaweza ukanyamaza. Sema na kusikiliza.
Basi sikia sasa. Mweke kwenye bili yetu. Achana naye.
Hicho ndio nilikuwa nataka kusema. Na wewe siku nyingine kama una hela utaki kuja kunywa kunywa ovyo hapa.
Eh?
Liangalie kwanza juso lake. Na yani ushukuru bosi wake yule wao wanakunywaga kwa bili, lakini vinginevyo wewe minywele kama shetani.
Wewe, wewe, wewe mwanetu vipi, mbona hivyo chiriku nyingi? Shamba nini wewe?
Bado. Hii bai mimi nitakuwa siji kunywa hapa. Ubadenyo. Bai mmefanya kama ulingoni kupigana magumi kwio. Mavi. Bado. Sema blaza safi sana. You know?
Au vipi?
You know. Ipombe hiyo.
Njoo.
Wait, wait. Wewe ndo unaharibu biashara ya baa hapa. Kama baa imekushinda ni bora ufanye biashara ya umma, ni trafiki. Mavi.
So unakuweje na matatizo kama hivi mzee, unakabwa kabwa na wanawake unapigwa tu kama hivi unadhalilika. Kiitikeli vipi wewe unaionaje?
Eti kwa sababu mi sina kazi, ananiona kila siku nashinda hapa, ndo ananiletea ng'ong'o, ananijazia nzi. Ajui mi kitambo nilikuwa boksa.
Boxer.
Piga amba kati chembe kidevu lazima akae. Nimemuonea huruma tu.
Boxer. Si ndio?
Boksa mnyama angekata kifungo hata hiki kimoja tu angeona balaa lake.
Sasa sikiliza. Wewe kama unataka kazi utaepukana na hizi kero kama hizi hapa, kwa sababu changamoto tayari umeshaiona wewe. Itikeli sheria na unajua, si ndio? Sasa sikia, kuna wewe mwamba mmoja ambaye ni bosi wetu sisi. Tunafanya naye kazi. Wewe kuhusu swala la sasampa, sio swala la kutafuta. Ile lipo. Yaani kwenye vinywaji kama hivi hapa. Mbona hizi tu tumewekewa bili kama hapa nimepoka mara moja tu. Mweke kwenye bili wewe. Umekaa. Sasa sije nikakuunganisha ukaenda kufanya kazi mwanetu ukatoa boko. Tutakosana.
We kama kuna kazi ipo nipe uone, sishindwi kazi yoyote. Mi wananiita gogo la choo, nimeona vingi, nimevumilia mengi.
Au vipi?
Kwa hiyo nami
Ndiyo nimekuingiza.
umeniingiza kwenye bili.
Vizuri. Kunywa pombe.
Hapa ndo palipotoka nafsi ya mwanangu. Mungu, mwanangu mwenyewe alikuwa mmoja tu wa pekee jamani. Alafu hapo hapo Mwenyezi Mungu naenda kunichukulia huyu alomuua mwanangu. Sitomwachia na sitomsahau. Leo mimi ananitia ugumba nisiokuwa nao, mtoto wangu mwenyewe mmoja tu wa pekee yake. Leo mimi napata ugumba kwa sababu ya mtu. Hapana mwanangu. Mwenyezi Mungu we, mwanangu we, mtoto wangu mwenyewe jamani. Mwanangu mmoja tu alikuwa tayari kashakuwa mkubwa wa kunihudumia jamani. Leo mwanangu hapa nakuja kila siku kuja kumwangalia hapa ndo alipofia. Mimi atanizika nani mimi? Mimi si nitakuwa mgeni wa nani mimi duniani? Nilikuwa nacheka na mwanangu. Alikuwa akiniimbia nyimbo nzuri mwanangu, nacheza mimi. Leo nimekuwa mimi mtu tu ya Rabbil Alamina. Sina mtoto, sina nini. Mwenyezi Mungu, mimi wakubakia mimi hata mtoto mmoja sina. Hapa mimi ningemuona huyo alomuua mwanangu mimi wala nisingemuacha. Ningemfanyia kitu kibaya duniani asingesahau ndani ya maisha yake yote. Mimi kwenda kunitia ugumba nisiokuwa nao kwa sababu gani? Mtoto wangu alikuwa mkubwa, jibaba la nguvu tayari limekuwa. Leo mimi nasaidiwa na Nurati. Nurati yule mtoto wa watu. Kesho na kesho kutwa Nurati mimi atanikimbia. Nurati alikuwa anakuja nyumbani kwangu kwa kumfata mwanangu. Leo mwanangu hayupo, Nurati mimi atanikimbia.
Kuna siku mimi Nurati ataniacha, furaha yangu yote mimi imekwisha, nitaishi na nani? Maisha gani haya? Mwenyezi Mungu, hapa ungejua mimi ungenirudishia mwanangu jamani. Makamo haya mimi ende kalelewa na nani? Lakini yupo mwanangu. Mwanangu yupo, nimemuona hivi na macho yangu haya mawili, nimemuona mwanangu yupo. Iko siku atakuja tu nyumbani kwangu, anajitia ananikataa mimi. Mimi ndio mama yake, hawezi kunikataa mimi, ndio mama yake. Mimi nilimweka tumboni mwangu miezi 9 na akanyonya manyonyo haya. Atarudi tu mwanangu nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu utarudi baba, siku yake utarudi tu. Ha! Ati mwanangu kafa, hajakufa, yupo, atarudi.
Nurati, vipi yani tumetoka huko tumekuja tena msituni.
Amna, mimi nimekuleta hapa nidhani kwamba mama tunaweza tukamkuta, kwa sababu ili eneo na historia nayo kubwa sana.
Hebu sikia kwanza. Hebu niambie ukweli. Nyinyi hapa kijijini mnanichukuliaje mimi?
Hapana Michael, hatukuchukulii tofauti, lakini mpaka nimekuleta hapa, yaani ili eneo na historia nalo kubwa, na kila ninapoliona nakuwa naumia sana. Ni eneo ambalo nilimpoteza mwanaume wa maisha yangu. Hapa ndipo Najim alipopoteza uhai wake. Kwa hiyo mimi nilitegemea labda mama anaweza akawa amekuja hapa. Ni eneo ambalo napenda sana kuja.
Pole sana Nurati.
Asante.
Sikujua mmebeba maumivu mazito kiasi hiki. Laiti kama ningejua kuanzia mwanzo, basi ningekusaidia mapema sana.
Amna Michael, sijali kwa sababu ulikuwa haujui chochote kuhusu mimi. Lakini pia kiukweli mimi kila ninapokuona nafarijika sana.
Sawa Nurati, nimekuelewa sana. Na kuahidi ya kwamba nitaendelea kuwepo hapa kijijini mpaka tutakapompata mama. Licha ya kwamba mimi uwepo wangu hapa kijijini nahisi kama nakuwa bado nipo hatarini. Ila ingawa leo nimeweza kujua ukweli, basi nitaendelea kuwepo hadi tumsaidie mama, na ikiwezekana mpaka tujue muuaji alikuwa ni nani. Nurati, yule ni nani? Mbona anakuangalia hivyo?
Yule ni kijana ambaye alitaka kunibaka.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa?
Nashukuru alitokea mkaka mwingine akanisaidia.
Oh, ni nani yule?
Ni mtu tu hapa hapa kijijini kwetu.
Basi yule ni mtu mwema sana. Natamani siku moja unikutanishe naye, hata awe rafiki yangu wa pili kwa hapa kijijini, ukiachana na wewe.
Mwenetu. Oya baba, sogea kwa hapa, sogea kwa hapa. Haya, stand up sasa hapo. Umefika, umefika baba.
No, no sweat.
Yo, Guantaman tajiri, Rastaman kuu. Sasa sikia tajiri yangu. Unajua
Kafunge mlango.
fresh.
Bado.
Sasa So unajua nahitaji? Unajua mimi nimekaa nimeeskoti mwenyewe. Baridi barafu nimekaa nikatunga sheria zangu itikeli nini. Nikapata jibu moja. Nikasema unajua tukikaa sisi wenyewe peke yetu hatuwezi kuwa tunafanya kazi zote, lazima tugawane majukumu. Sasa nikaona isiwe tabu. Kama vipi nikapata jibu katika harakati zangu za 1 na 2 3 fasi adwasi chocho jembe hili hapo. Nikasema ile jembe linatufaa kabisa kwenye kazi zetu, yani tumeongeza nguvu kazi, chuma chuma ya zamani. Wanaambua mlingoti chuma, bendera chuma, babake afe kipa afe beki. Nimeleta jembe hilo, sijajua unalitolea komenti gani kwenye kazi zinazokuja mbele.
Bado. Mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ukipita huko kote, ukiuliza gogo la choo, ndio mimi. Biashara yangu nakopesha sidilia kwa kina mama wenye maziwa makubwa kwa siku shilingi hii jelo. Niko vizuri, nachapa kazi, mwendo ni mpela mpela, mpapai mdimu, mchungwa mlimao, mwembe mfenesi, you know what I mean?
Yuko vizuri, umeelewa? Yaani tajiri sikufichi. Yaani tukiwa nacho kichuma cha zamani.
Wewe sasa hivi ushaanza kunizoea, si ndio? Unaletea watu gani wa ajabu hao? Unajua kabisa tunafanya kazi ngumu na za hatari, alafu unaniletea walevi. Unaona hii ni sehemu ya walevi?
Eti walevi. Mi mtu akiingia kwenye target kwenye 18 kama Messi, namtia ngeta hapa, hatoki.
Nisikilize wewe Keleni. Wewe nisikilize. Mambo yenu ya kwenye ubanda malizaneni huko huko. Usije ukaniletea watu wa ajabu hapa. Umenielewa? Sitaki mazoea. Haya, potea.
Eti sitaki mazoea. Kumbe bosi mwimba mziki. Sitaki mazoea, nyimbo hiyo.
Oa, sikia mwanetu. Sawa, hapa tumeshakataliwa tikeli, sheria tuzingatie, tutii au vipi? Basi adwasi, arosto, home.
Nimesema tembeeni.
Bisu.
Ah, chata tatu piga misumari twatopa kwa utumbo watendekezi wa lembo. Oya, itikeli, nyanyuka tusebeze mwanangu. Tajiri, haina kweli.
Bosi wako mavi.
Tuondoke. Tuondoke. Angalia sasa usije kampiga teke la punda. Bosi wetu huyo. Anyoka tuondoke.
Bado no way out.
Au vipi? Twende usije kampiga teke la punda bosi. Tukapata matatizo. Tuondoke.
You know, say hard way on the way.
You know. Baba, tuondoke. Tuondoke.
Wewe Keleni. Usije ukarudia tena kumleta mjinga kama huyo hapa, sawa?
Haina kweli. Haipingwe, haikatai, haikatoki.
Nyo.
Tunasebenza. Tuondoke mzee baba.
Ah, hii ka nyumba yangu hivi hivi kama kwangu na mti kwa barazani hivi hivi kwangu kabisa. Ah, watu wanajenga nyumba zinafanana namna hii. Ngoja nichukua mjengo wangu. Choka.
Bibi, twende tukacheze.
Wapi?
Twende Tukacheze kule.
Haya rafiki yangu. Ah, jamani. Ulikuwa unaningoja mie tukacheze?
Eh.
Haya twende.
Ah, vipi mkuu? Ah, hivi unamkumbuka yule binti ulipigaga mission ya kwanza?
Amefanyaje?
Ah, nilikutana na yule mshikaji anaofanana na Nadia. Alafu kibaya zaidi sasa boss, nimemkuta na mshikashika.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani?
Ah, jinsi nilivyomuona nikawa nije nikwambie mkuu.
Kwa nini unakubali mwanamke ninayempenda mimi ashikoshikwe na mtu mwingine? Nilitegemea hapo utakuja na sikio lake au jicho lake, kwamba mkuu, nimemkata sikio, nimemtoa jicho kwa sababu amemshika mtu unayempenda. Unakuja tu na unanieleza kirahisi rahisi. Unadhani nitakuelewa mimi?
Ah, samahani mkuu, sitorudia tena.
Kieleni yuko wapi?
Ah, kwa leo sijamuona.
Mtafute Kieleni aje hapa tukalishughulikia hilo swala haraka. Fanya haraka.
Sawa.
Wenyewe. Wenyewe.
Nani?
Mimi
Jamani, nani tena? Haya nayo makubwa. Haya, una shida gani?
si jambo.
Ndio nataka salamu ya lazima. Nimekuuliza una shida gani?
Njaa inaniuma, nilikuwa naomba chakula kidogo.
Hiki kituo cha msaada eti au kituo cha watoto yatima? Haya, kwenu. Kwenu.
Nilikuwa naomba hata maji.
Tumefungiwa bomba. Kwenu. Kwa mama ingine bwana, kama ametumwa mjini. Watu wengine kama wachawi. He, ndio umetumwa uvae na ndala ili ukaniroge vizuri. Acha ndala zangu hapo, mchawi mkubwa, ondoka.
Viatu.
Viatu. Kwani hapo unaona unavaa nini? He? Huyu mama vipi? Au ndo katumwa? Ngoja niingize na ndani malapa yangu mimi nisije nikarogwa bure. He? Watu wengine bwana.
Upendo, upendo, ay, ay, ay. Upendo, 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 ay, ay, ay. Upendo. Upendo haugawanyiki, upendo sio kama pipi, na kupenda hilo halifichiki, na mwenyewe unajua. Nilikupenda ndani ya moyo wangu, kumbukumbu zako kwangu hazifichiki. Mbele ya macho yangu, mikono yangu, siamini nachokiona hiki.
Labda ni ndoto naota, nikiamka nitakuwa nawe. Moyo wangu uko mashakani, naiona furaha kisha inapotea. Ona giza limetanda mbele, sioni wapi pa kukimbilia.